Aya, tunaendelea inshallah katika kisa cha Nuh. Ni kirefu sana, lakini natosheza kidogo kwa ufupi kuchukua katika sura mbili ya Surat Nuh na Surat Hud. Na walaqad arsalna Nuh ila qaumihi, tumepeleka kwa kaumu yake, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, akakaa nao miaka 1000 kasoro 50. Fa akhadhahum tufan, ikaja dharba na kuwachukua. Bismillahi majriha wa mursaha, akapanda chombo wakaondoka, waliobakia wote wakazamishwa. Maji yanayoteremka ya mvua na mafuriko ya chini huku na mvua kutoka juu, yote kasababisha na kimbunga kuja, upepo mkali. Anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema wa hiya tajri fi mawjin kaljibal, hiyo mashua aliyojenga Nuh ilikuwa inakwenda katika wimbi mfano wake ukubwa wake kama mlima. Kwa hivyo utajua kimbunga chenyewe kilikuwa namna gani Subhanallah. Na Nabii Nuh kama alivyosema Mwenyezi Mungu, faanjainahu wa ashaba safina, ya aya 15, faanjainahu, basi tukamwokoa yeye. Anjainahu, huu dhamiri li Nuh, faanjainahu, amepata najah, yani kuokoka. Faanjainahu wa ashaba safinati, na wenziwe waliokuwa ndani ya chombo, waliokuwa katika safina ile, katika jahazi lile pamoja nao. Ashabu safina ni watu waliopanda katika chombo. Tumemwokoa yeye hishma kwamba yeye alikuwa ni mtume na alitoa amri. Kwa hivyo tumemtaja yeye peke yake na pamoja na sahibu safina. Faanjainahu wa ashaba safina. Wakati mwingine unapomtaja mmoja katika grupu lote ambayo ingewezekana kutajwa kwa pamoja, ni kuipa kumpa heshima yule, kama alivyopewa Jibril heshima, Ikasema nini katika sura Amma mwisho, inasema nini? Yauma yaqumu ruh wal malaika. Sasa ruhu Jibril si katika malaika, yauma yaqumu ruh wal malaikatu saffa. Yeye katajwa yeye kwa sababu ni bosi wao wa malaika. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman khalas. Kwa hivyo hapa faanjainahu no, angesema faanjaina ashabu safina pamoja, sio? Lakini faanjainahu hishma wa Nuh, kwa kazi kubwa aliyofanya anastahili kutajwa yeye peke yake. Wa ashab safina, na watu waliopanda chomboni. Waja'alnaha, na tukaifanya aya kuwa ni ishara kubwa, miujiza lilalamin, kwa walimwengu wote. Sawa eh? Wale walioamini waliomwamini Nuh wameambiwa pandeni, wakapanda ili iwe aya. Aya kitu gani? Katika kuzamishwa wale, au katika kuokolewa hao? Aya katika kuja dharba, kuteremka mvua kali, kufurika maji. Aya katika nini? Story yote inakuwa ni aya eh? Kisa chote ni aya. Faj'alna aya. Aya ni nini? Lilalamin. Tukajalia aya ishara kwa walimwengu wote, na kila atakayekuja na anaposoma kisa cha Nuh atastajabu namna gani Nuh alipopata tabu, namna gani alivyolingania watu, na dua yake ilipokubaliwa, na wakaangamizwa wote waliokufuru na kumtesa Nuh, watu wote wale. Faj'alna aya lilalamin. Sawa eh? Na anasema imejalia ile ikiwa kusudio ni safina, wajaalnaha ikiwa kisa wajaalnaha, kwa sababu safina ndio iliyotajwa mwisho katika aya, faanjainahu wa ashaba safinati, sio fajaalnaha, jaalna hii safina kwa ni aya au kisa chote aya. Ikiwa ni safina, Basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu amejalia tilka safina baqia, imebakia pahala pake na alama nasema inaonekana mpaka hivi sasa. Nasema kuna jabali fulani, sio sehemu za Syria, sio wapi huko, kuna alama kuonesha kwamba safina ya Nuh ilikaa pale. Ziko riwayati hizo nataja. Inaweza kuwa ni hivyo, inaweza kuwa vingine, wallahu aalam, kwa sababu mambo mengine yamepita miaka. Wewe tazama tafsiri ile ha jaalnaha nakusudia nini? Ikiwa hii kwa hii Mwenyezi Mungu alikusudia ndio hilo hilo, alikusudia Mwenyezi Mungu ndio hilo, lakini hakuna ubaya mtu kufikiri. Je, ikiwa safina alama inasema istawat ala Judi, kwenye Judi, katika jabal la Judi, anasema kuna ishara ya kuonesha mpaka hivi leo alama hapo ndipo sehemu ilipokaa iliposimama chombo. Anasema innaha, kama alivyosema Qatada, innaha baqiyat ila awal islam ala jabal Judi, alama hiyo imebakia au chombo hicho kimebakia mpaka ilipoanza Uislamu katika jabal Judi. Au nauha ja'alahu linnas tadhkira, hiyo aina yenyewe imefanya kama watu ni kumbusho kwao. Lini'amihi ala alkhalq, onyesha Mwenyezi Mungu neema zake juu ya waja wake. Kaifa anjahu min at-tufan, vipi amewaokoa katika kimbunga kile, kama ilivyokuja katika aya nyingine. Wa ayatun lahum, na ishara kubwa na miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili yao, anna hamalna dhurriyatahum fil fulki almashhun, katika Yasin tunasoma, sio kuonesha aya kwamba tumewapakia katika nini, katika chombo imejaa, ilikuwa shehena, sawa, katika sura Yasin. Wa ayatun lahum, hii ni aya kwa wao waone namna gani Mwenyezi Mungu alivyowapakia katika chombo kilichojaa, wakaokoa wale, wakazama waliobakia makafiri. Na akasema katika sura Haq, inna lamma tagha alma hamalnakum fil jariya, maji yalipoanza kufura kupanda, tumekupakieni katika chombo, linaj'alaha lakum tadhkira, tadhkiratan wataiha wa'iya, kumbusho, aya, kumbusho, miujiza kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo faanjainahu wa ashaba safina waja'alnaha ayatan lilalamin. Kwa hivyo kutokana na aya hizi inaonyesha faanjainahu wa ashaba safina ja'alnaha aya lilalamin, ile aya, ile safina yenyewe kwa mujibu wa maelezo ya ayati haya. Aya 16. Kwa hivyo hapa tukitizama walaqad arsalna nuhan, aya 14, 15 imekwisha mambo, hajenda kwa urefu. Kwa hivyo kutaja mitume mbalimbali, kwa sababu sasa hivi naanza wa Ibrahim na Ibrahim, sawa, zimekwenda aya kadha, alafu kisha ajabu bado Ibrahim kaendelea. Tutatazama siku za mbele tupo kila tukenda, halafu tutasema nini malengo ya kuja visa vya mitume katika sura hii. Utamkuta mbele wa habna la Ishaq wa Lut, visa mitume inafuatia. Unaona visa vingine vikija kielezea mtume anakuja kwa urefu, halafu kisha anatoka anaingia mtume mwingine, wengine aya mbili tatu kama tulivyoona nyuma sura nyingine, halafu anatoka. Kwa hivyo lengo lake nini? Kutaja mitume kadhaa. Kwa hivyo kila sura inakuwa na malengo. Sasa hivi hatutaji malengo mpaka baada ya kushakupitia tafsiri, baadaye tutachambua, tutafuta haya malengo ya kutajwa visa vya mtume. Huyu mtume katajwa kwa aya 14 na 15. Katoka hapo wa Ibrahim kaingia mtume mwingine, aya mbili tu. Na katika aya hii imetaja nini? Tumempeleka Nuhu, kakaa miaka kadha, watu hawajamwamini, tukawazamisha, tukawaletea tufan, tukaokoa hawa basi. Mambo haya yametajwa kwa ufupi bila kwenda kwa nini bitafasili, kwa ueleza kwa urefu yale yaliyotokezea. Ukitaka kwa urefu nenda sura mbalimbali nyingine, kwa sababu ukienda katika sura Anbiya, ukienda katika sura Shuara, ukienda katika sura Hud, ukienda katika sura kadha wa kadha, utakuta maelezo Safat, utakuta na wengine. Kwa hivyo hapa bas mukhtasar mufid. Wa Ibrahim, na Ibrahim idh qala liqaumi ibudullah, moja kwa moja shapo utume sasa hivi analingania watu wake. Wa Ibrahim idh qala liqaumi ibudu llaha wattaquh, Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sawa. Wa Ibrahima, na Ibrahim, idh qala liqaumihi, pale alipoambia kaumu yake, watu wake, ubudu llaha, muabuduni Allah, wattaqu, na mumche, dhalikum khairun lakum, jambo hilo ni bora kwenu, hiyo ndio kheri yenu, in kuntum ta'lamun, kama mnajua kweli, kama mnajua hiyo ndio kheri yenu. Tayib, sisi na miungu yetu tunaabudu hapa. La, miungu yenu nini? Innama taabuduna min dunillahi awthana, hiyo mnayoabudu nyinyi ghairi ya Allah ni masanamu. Watakhluquna ifka, mnakaa mkitengeneza mkichonga wenyewe na uzushi tu huu, mnadanganya watu. Watakhluquna nyinyi wenyewe. Hata Islamu Mwenyezi Mungu hii neno khalq, kuumba na kutengeneza, kajaalia hata binadamu kampa atumie ili neno kwa mujibu wa uwezo wake na standard yake ya binadamu, na kuumba khalq kwa Mwenyezi Mungu standard ya uungu subhanahu wa ta'ala, au sio? Kwa hivyo hata aliposema katika aya fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa waumbaji. Watu wanaumba kweli? La, wanatengeza tengeza kutokana na vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu, achukue hichi achukue hichi achanganye, huko ndo khalq ya binadamu. Ama khalq ya Mwenyezi Mungu ndo subhanallah, ndo uumbaji unaoona ayat, ishara na dalili zote za utukufu wake kutokana na vitu alivyoviumba. Na tutaendelea tena inshallah aya hii, kwa sababu aya 16 na 17 namzungumza Nabii Ibrahim inaendelea, alafu baadaye inshallah inataka maelezo zaidi. Yatosha kwa leo. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.